Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu wasikilizaji, tunaendelea na historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeona katika somo la saba iliyotangulia safari yake Mtume ya pili ya kwenda Sham, na alikwenda kwa ajili ya biashara. Alikuwa mwajiriwa wa Bibi Khadija. Bibi Khadija ndiye alimwajiri Mtume ili akamfanyia biashara yake huko Sham. Somo la leo namba 8 litaelezea zawajuhu bi Sayyidati Khadija, kumwoa kwake Bibi Khadija. Ndugu yangu, baada rujuihi bishaharaini min safaratihi athaniyati, baada ya kurudi kwake kwa muda wa miezi miwili kutoka katika safari yake hii ya pili, tazawaja bi Sayyidati Khadijata, Mtume alimuoa Bibi Khadija, wa hiya allati khatabathu, na Bibi Khadija ndiye aliyemposa Mtume, yeye ndiyo alipeleka maombi ya kumtaka Mtume amuoe. Na utakumbuka kule nyuma tuliona katika safari ile namna alivyofanikiwa katika biashara, lakini pia sifa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ndizo zilizomvutia Bibi Khadija na kuona kwamba ipo haja atake kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka kipindi hiko bado hajapewa utume, alikuwa ni raia wa kawaida. Wakana umruha 40 sanatan, na Bibi Khadija kipindi hiki umri wake ulikuwa ni miaka 40. Wa umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan, na Mtume kipindi muda huu alikuwa na umri wa miaka 25. Wakanat qablahu mutazawwajatan bi Abi Halatan, na Bibi Khadija kabla ya kuolewa na Mtume alikuwa ameolewa na Baba Hala. Wakad mata walahu waladun minha, na Baba Hala huyu alikufa na akaacha mtoto mmoja aliyezaa Bibi Khadija, ismuhu Hala tu, jina lake ni Hala. Waqad aqamat ma'a rasuli 25 sanatan, waqad aqamat ma'a rasuli 25 sanatan, na hakika Bibi Khadija aliishi na Mtume kwa muda wa miaka 25. Wala matazawaji ghairaha hatta tuwfiyati, na Mtume hakuwa mke mwingine mpaka alipofariki Bibi Khadija. Utaona Mtume kipindi hiki anamuoa Bibi Khadija na miaka 25 na Bibi Khadija na miaka 40, lakini Bibi Khadija anafariki ndoa imechukua muda wa miaka 25. Maana yake Mtume hapa anakuwa na miaka 50 na Bibi Khadija amefariki akiwa na miaka 65. Ukawa ndio mwisho wa safari yake Bibi Khadija ya maisha ya kuishi hapa ulimwenguni na kuishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi tutege sikio somo linalokuja tuone kitu gani tunaletewa na mwandishi wa kitabu chetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.